Unajua watu wakisikia Masauti wanahisi ni jitu fulani hivi, yani lina mwili hivi limesimama kweli kweli, lakini baada ya kuonana hivi watu wanashangaa sana. Ukisikia nyama ndogo mchuzi mnene, hawaamini kama ndo mimi. Sasa kuna mmoja amekuja mpaka na gari yake siku moja pale pale akaniambia, "Eh, Masauti yuko wapi?" Niko hapa TIA. Ehe. Sasa hivi tuonane wapi? Anambia tusogea, hata ukisogea Yesu stand hapo tukutane. Kapaki gari yake pale. Ananiambia bana, mimi nina sherehe. Kumbe wewe ndo Masauti. Yaani kweli mimi najuaga ni jitu fulani hivi, unajua hata nikiona hata bango lako lile naona kabisa kweli ni Masauti fulani hivi. Kumbe ni kajitu fulani kembamba. Nikamwambia hapana, usimwangalie mtu kwa kumtazama. Sawa. Hata kina Diamond kina nani hawa, sawa. Kina Kikwete ukiwaangalia tumili dogo dogo, lakini ni mtu mwenye vitu vingi. Kwa hiyo ndoto yangu nategemea itakuwa ni kubwa tu mbeleni, na matarajio makubwa sana mbeleni. Kusherehesha na sherehesha sherehe aina zote. Hakuna sherehe ambayo inanishinda. Unajua vile vitu bana ni kuburudisha watu. Fuata ratiba, alafu pia ujue kucheka na watu. Inahitaji hekima sana kuongea na watu. Kuna yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu lazima uyazingatie kwenye hii kazi: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Ukifahamu hivi vitu, wewe ni MC makini kabisa. Unajua hakuna siku nilifurahi kama siku ambayo kwa mara ya kwanza kabisa nipo kwenye jukwaa kubwa kabisa, ilikuwa ni kikao cha wadau wa elimu katika jiji la Mbeya. Walikaa pale kwenye ukumbi wa Mkapa. Hiyo siku ndo nimeshika pale maiki. Mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kama kweli naweza kutongoza kikao cha wasomi, kikao kikubwa namna ile, na kuhakikisha kila mtu anafurahi mle ndani. Nilikuwa nafurahisha mpaka mwenyewe nilishangaa kwa kweli. Sikuhitaji hata muda mrefu kujiandaa, lakini nikawa ni MC sasa Masauti pale, nikajiona mimi mwenyewe kweli navurudia sasa, nimekaa kwenye simu.